ALIKIBA agoma kujibu utajiri wake na kiasi anacholipwa. Kwa mjibu wa ALIKIBA ambapo tumepata mfalme wa Crown Media wakati anazindua TV yake ambayo ilikuwa inapatikana kwenye kizimbuzi cha Azam TV, ambapo amekataa kuweka wazi kiasi anacholipwa kwa kila show, ambapo amesema hawezi kuweka wazi gharama ya gari anatumia, nyumba wala nguo zake kwa sababu ndivyo alivyo jibrandi. Kwa mjibu wa ALIKIBA, anadai kwamba yeye katika maisha yake hajawahi kujibrandi kuweza kutamka kitu chochote gharama anazotumia. Ndio maana hakuna mtu anayejua anaishi nyumba ya kiasi gani, hakuna mtu anayejua anavaa nguo za kiasi gani, lakini hakuna mtu anayejua anatumia gharama gari ya gharama kiasi gani. Kwa mjibu wa ALIKIBA ambaye inasemekana kwamba ni msanii wa pili kwa utajiri hapa Tanzania baada ya Diamond Platnumz, aliweza kuweka wazi hayo wakati wa uzinduzi wa kituo chake cha TV cha Crown TV, ambapo aliweza kuweka wazi baada ya mwandishi kumuuliza ni kiasi gani ambacho analipwa kwenye show moja, kwa kuwa kwa sasa kila msanii anaweka wazi gharama za kulipwa kwake kwenye show moja, huku wengine wakidai wanalipwa zaidi ya milioni 100, huku yakidai kwamba yeye hata hivyo hajawahi kuweka wazi kwamba analipwa kiasi gani, wala hajawahi kuweka wazi anatumia gari ya kiasi gani, wala hajawahi kuweka wazi kwamba anatumia nguo za kiasi gani. Ndivyo ambavyo yeye aliweza kujibrandi na hivyo hawezi kujibadilisha, na kama kuna mtu anataka kujua hayo basi asubirie, kwa kuwa hawezi kupata majibu yake, na kwa sababu hajawahi kuweka vitu vyake mitandaoni wala hajawahi kumwelekeza mtu yoyote ni kiasi gani anachotumia. Hivyo ndivyo alivyojibrandi ALIKIBA ambaye kwa sasa anamiliki media, lakini pia anamiliki record label ya Kings Music Label, lakini kwa sasa anamiliki media, yani ya Crown Media yenye Crown FM lakini Crown TV. Aliweza kuzungumza hayo huku wengi wakidai kwamba ne huenda ana mkwanja mrefu zaidi kuliko tunavyofikiria, ila huwa hataki kuweka wazi mambo yake kwa kuwa vitu anavyotumia ni gari zaidi kuliko watu tunavyofikiria. Lakini kwa upande wake anadai kwamba yeye ndivyo alivyojibrandi, hawezi kuweka vitu vyake public. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.